Imekubalika. Kwa hiyo ufungua pia moyo wako na mawazo yako ya kwamba Mungu, nisitoke bure, nitoke na kitu. Neno la Mungu ni ushindi. Usipokuwa na neno utabaki katika maneno, na yule anokuwa na neno ako tofauti. Anokuwa na neno ni mtiifu, anokuwa na neno ni mvumilivu, anokuwa na neno ana imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambia jirani wako, Yesu Kristo anaweza. Ninapenda sana kukiri hiyo kitu kwa sababu ina nguvu. Anotabiri ya kwamba Yesu Kristo anaweza, anatambua ukuu wa Yesu Kristo katika maisha yake. Mwambie tena, Yesu Kristo anaweza. Ninazidi kukupa ujasiri na kukujenga katika imani hii ya kwamba Yesu Kristo anaweza, kwa sababu ninaona matendo yake. Kwa hiyo ninajua ukuu wake, ya kwamba na uaminifu wake, ya kwamba Yesu anaweza. Amen. Yesu anaweza. Umechukua simu? Iko pale, wewe ndio ichukua. Ya, Yesu Kristo anaweza.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, usiangalie mapito unayopitia, majina unayopewa, hali ya maisha unayopitia ya kwamba ni mwisho. Hapana. Huyu Yesu ninaokuhubiri anaweza. Amen.
Amen.
Anaweza. Anaweza.
Amen.
Nilipojipata Nairobi, nanunua kaunga ka 30 bob. 30 bob, na sijue sukuma, nikanunua sukuma ya 10. Ya 10, na mafuta haikukua, lakini kuna mafuta ile ya kufanya nayo chapati, eh? Si hiyo? Sasa nikabeba tu ili nipate tu kuipika sukuma hivyo, na ikaiva, haina nyanya, haina chochote, kwa sababu ulikuwa unatumia ile shilingi 50 ya kwamba uweke kitu kwa moyo, kwa tumbo. Na nikikumbuka kuna wakati nikalia sana usiku wote. Kuna nguo nilikuwa nayo ya baridi ambaye niliwekea pilo, machozi ilijaa pale usiku wote. Ilipofika asubuhi yake nikazungumza na mtoto wangu, akaniambia tuombe na tufunge, kwa sababu nilimwambia kwamba ninauza nyumba yangu, siwezi, sipende maisha mateso. Hiyo mimi nakataa kabisa. Hiyo nilikataa kuanzia totoni, maisha mahangaiko sitaki. Napenda kujitegemea na kujiamini. Kwa hiyo siwezi kufuata mtu, siwezi kutegemea mtu. Kilicho changu ni jasho langu, nitauza tena niendeleshe maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuacha vitu na niteseke. Na kijana akaniambia kwamba hakuna shida, lakini mimi nakujua vizuri, tuombe. Na tuliomba. Kuna kitabu Mungu alinipa, nikasoma hiyo kitabu usiku kabisa, nikaandika hiyo kitabu, nikiandika kabisa, ilikuwa Kutoka, nikaandika hiyo kitabu usiku, nililia kabisa katika hiyo maombi, nikalia ikuche haraka. Na ilipopambazuka, kijana akanijenga, akaniambia kwamba mzee, we pambana na hiyo hali yako, na kwa ajili sitaki usumbuliwa sana, ninakuomba usifikirie sana, sitasoma mwaka huu, mimi nitaikaa chini.
Nihangaike ili wandugu zangu wasome. Na kabisa kijana wangu kajipikanisha tu na akasababisha wandugu zake wasome na wapate chakula, kwa sababu hamkuwa gisi ya kunitegemea. Lakini Mungu aliponipa hiyo kitabu, haikukuwa kwa ajili ya kubarikiwa, ilikuwa kwa ajili ya kufunguliwa. Hawezi kufika viwango vya kubarikiwa usipofunguliwa, kwa sababu maisha yetu wanaifunga kirohoni, kisha unakuja kuyapitia kimwili. Kwa hiyo unapoomba Mungu, Mungu anakufungua pia kirohoni, anaachilia vitu sasa ambavyo walivyofunga kimwili, ndio unaanza kuvipata, si kwa kung'ang'ana, vinakuja tu, vinakuja tu wakati wake, kwa sababu kuna siri kubwa katika mtu anaokuwa na imani. Kuna jibu kubwa ama ushindo kubwa kwa mtu anaongoja wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kabisa unaweza kuomba, unaweza kufunga, unaweza kufanya maombi siku 10, siku 30, siku 40, siku unayomaliza maombi, usitarajie matokeo ya maombi yako. Lakini kuna wakati, kwa sababu haya maombi yanaipikwa mahali fulani, yanatengenezwa mahali fulani, kitu kia dhamana ambacho Mungu anakutayarisha polepole ili upokee. Ndio kwa maana kuna wengi hawafike kubarikiwa wakati Mungu anawatengenezea, wao wanaona kwamba wamechelewa. Kwa hiyo wanaacha Mungu, wanaingia kwa vituko vingine. Na Mungu amekupangia wakati, na ile wakati inapotimia hauta force, hauta force. Na nilikaa hadi mtoto wangu aliponiambia hivyo, nikahangaika na mawazo sana, nikajijaza. Kuna mtu alikuwa na pesa yangu, nikamwambia kwamba enda kwa mtu fulani akupee dola 500. Na alipoenda yeye akampa dola 300 nadhani. Akasema ongoja tu, ambia papa ile 200 nitampea. Na kijana wangu akasema kwamba papa, hiyo pesa sitaitumia, ninakutumia dola 200. Nikamwambia nini? Anasema hapana, mimi ninakutumia. Na akanitumia hiyo pesa kabisa. Na nikaenda nikachukua. Mjomba wangu alikuwa huyu ambaye alikufa, nikajaribu kumpigia simu, akaniuliza sasa wewe hali gani? Nikamwambia ni hivyo tu. Akaniambia kwamba acha ninakutumia dola 50. Akanitumia dola 50. Kaka yangu pia nikazungumza na wote walikuwa Lusaka, Zambia, naye akasema kwamba acha nikutumie dola 50, na akanitumia dola 50, nikapata dola 300. Sasa inatakiwa niende ili niishi vizuri. Hiyo dola 100 inatakiwa iende kwa njia iliyoenda ili niishi vizuri, na dola 200 ikabaki. Nikasema dola 200 nitafanya nini? Sina chochote. Nikafikiria sasa hivi hata nauli haitoshi, hata nauli haitoshi, kwa sababu 100 imeenda. Mpendwa, amini Mungu, tegemea Mungu. Kile unachopitia leo si kumaanisha kwamba ni mwisho wa dunia. Jua Mungu, amini Mungu, tegemea Mungu, tafuta Mungu.
Amen.
Amen. Tafuta Mungu, usichoke, usichoke, usichoke. Ndio kwa maana mimi hakuna kazi ingine, hakuna kitu kizuri ambacho kimebaki kwa maisha yangu ya kumtafuta Mungu hadi kufa kwangu. Kuanzia Monday to Monday mimi ni kumwepo wa Bwana. Na nilipoikaa pale nilihangaika kabisa, nilihangaika kabisa na kabisa. Unajua kuhangaika kabisa kabisa hadi mwisho ya yule ambaye aliyosababisha nikuje, akaanza kuhangaika. Nikamwambia mimi sina shida, nitahangaika tu, Mungu anisaidie pesa yangu itoshe, safari niende, hakuna shida, kwa sababu hii haitoshi. Sasa alikuwa anahangaika ya kwamba akirudi tukikutana naye hajua kile nitamfanyishia, kwa sababu anajua kabila yangu, najua ajue kile ambacho nitamfanyishia. Na nikamwambia kwamba injapo nimeshaokoka, Ijapo ni kujaribu, nitajaribu kwa sababu sijawahi kupitia sukuma ya shilingi 10 ambaye haina mafuta, haina, ni chumvi tu, haina tunyanya. Nikakubali ili tumbo ipate kitu. Tumbo ipate kitu. Kale kaunga ka 30 bob. Nakumbuka nilikuwa nanunua kaunga 30 bob. Ile unga ya 30 bob naipika mara mbili, nikipika kadogo hivi, kesho nipika kingine. Kwa sababu sijui. Lakini Mungu akanisaidia. Alipoenda akarudi, nikaanza kuchukua nguo, nikatuma hiyo pesa, waninunulie vitenge, wakanishonee mashati ya vitenge, wakaniletea. Nikaanza kuuza hiyo shati. Nikavua kwanza moja, kanisa nilikuwa naomba, pastor akapenda, wengine wakapenda, 1500 wakaanza kununua, wakaanza kununua, wakaanza kununua. Nikaenda Gikomba, nikaanza kununua kamera, shati 300, napiga pasi na kwa kuuza 1500. Nikaanza kutembea Kayole kumabaa, nimetembea na nguo yangu, nimeweka vizuri na nimevaa poa. Ninaenda watu wanakunywa pombe, nimekaa hadi nimesimama, naanza kupuka macho, naanza kucheza ili nichekeshe mtu tu. Baada ya pale nimwitishe kuja, kuja. Huyu ni mtu ambaye ameokoka, huyu mtu ambaye ni mwombezi, lakini kwa ajili ya kufanikiwa acha nijifanya kama wao. Sijalewa, lakini ninatafuta kisikani ninaweza kutoka na kitu. Nimetembea Kayole mmoja, natembea usiku mabaa, na baa hawapendi kuuza vitu, lakini natafuta uhusiano. Niweze kuja leo na kuja kesho, hivyo hivyo tu, unaikaa hapo unaamuka, unaikaa hapo unaamuka, hadi unaichisha hata maji, hata maji tu. Na mwisho ya yote siwezi kukosa kutoka. Nimeuza 3, nimeuza 2, nimeuza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na Mungu akanisaidia, nikafika mahali hapa, nikanunua vitu vya 20,000, 20,000. Nikatengeneza, wakatengeneza kabisa. Yule mtu, unajua mabaya haikuja peke yake, inakuja kwa mabaya ingine. Yule ambaye nilipea nguo ya kupiga pasi akaiba. Akaiba tena. Hiyo mashati mzuri mzuri nilikuwa nasema hii huku naenda, mimi sitafuta watu wa viwango vya chini, ninatafuta watu wa viwango vya juu, nitauza kabisa. Ule mwanaume akaiba. Inatakiwa kuna mabaya ingine yanakukujia ili uoneshe imani yako na wokovu yako ikuwa mlango ambayo Mungu atakufungulia. Ni kumaanisha matendo unayotenda ni misingi unayopanda ili kesho uvune. Amen. Matendo unayotenda ni misingi unayopanda ili kesho uvune. Na baada ya pale yule mtu nikaona wamama ambaye wa Kikuyu wako pale. Kuna mama mwingine ambaye alikuwa kiongozi ya, akasikia akaona vile hali yangu, nilikuwa mtu wa kanisa, inapokuja mahali pale ninaacha kila kitu naenda kanisa naomba. Ananiona tu nimejitenga, walikuwa wananisoma, sina shida, sina mambo na watu, wananisoma tu. Sasa baada wakapata habari ya kwamba mnaona ule bwana wamemwibia vitu. Ule mama akaita polisi, mimi sijui, polisi imefika pa, wameshika mtu, wameenda, wakamwambia twende twende. Nilipofika wakaanza kujiuliza, wewe ni mtu, wewe ni pastor? Na mimi sijajitangaza pastor. Na tukafika polisi, polisi ikakuja wakamshika ule mtu wakaweka ndani. Mwisho yoyote nikamwambia hapana, huyu mtu anaweza kuwa na familia na anaweza kuwa tegemeo. Sasa akifunga leo, akilala hapa, watoto wake watahangaika. Kwa hiyo mumwache, akitaka kama ameuza. Akasema nitakulipa. Nikamwambia hakuna shida, kwa hiyo mimi nitasafiri. Vile unasema kwamba utanilipa ni sawa, utaanza nikikucha na kupa nguo unapiga pasi. Ama yeye akasema hapana, we enda, mimi nitakutumia pesa. Na wala waskari niko na manamba yao hadi leo. Na nikatoka nikakucha. Nilipofika hapa Mungu akanisaidia. Yule alionileta akaanza kutafuta nikuwe vile alivyokuwa anataka. Nikakataa kwa sababu nilikuwa na hasira ya kuona maisha yangu, kuona tayari nilijipata. Mwisho ya yote nikasema hapana, hakuna shida. Nililia hapo.
Buchari, nililia, wala wamama wakanisikilia huruma, nililia machozi kabisa, nikalia, nikaona jua nianza wapi, nianza wapi. Kamuziko kangu kama hii kamelala hapa, kamelazwa hapa, kamuziko tu, si belo mzima, kamuziko kamelazwa hapo, mwenye mziko amesimama, sema ni kapito yangu. Sasa wao wakaona kumbe ile tabia niliyomwachisha ule mtu imegusa watu. Na nilipofika hapa nikachukua mwamuzi, iligusa watu. Mama moja akaniambia kwamba kuja anza kibanda njoo hii, wewe kuja tu ikapa bure hapo Lodwar. Kwa kupata duka inatakiwa mtu anapokuachia duka yake unalipa hiyo pesa ya amelipa, kisha anakuomba 20,000 30,000 ili akuachie duka. Mtu anatafuta duka mwaka mzima kupate duka Lodwar. Sasa mimi nimepewa kibanda bure, nikachukua nguo zangu nikaanza kupanda kushuka. Nilikuwa nabeba tu, Mungu akanisaidia. Wiki moja, ya pili, ya tatu, nimepata 45,000, lakini nguo yangu haijaisha. Si hiyo 20,000 hiyo, nimepata 45,000, nguo yangu haijaisha. Nikasema inabaki hii 5,000 ni nauli yangu, 40,000 nitanunua yote vitu, ninarudi. Na nikaenda, nilipofika tena nikanunua vitu, nikaenda kumuita yule alioniiba. Nikasema kuja we ulioniiba, sitapeye mwingine, we ndio utakuwa na woga. Nikamhesabia tena vitu, enda upige pasi. Wale wamama wote wakaangaliana, wakasema ni nini huyu mtu huyu? Hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kumbe mazuri unayotendea watu usifikirie kwamba unatupa. Kuna mtu unaweza kumtendea mabaya akudharau. Usione madharau yake, kwa sababu kuna misingi unayopanda. Kesho utavuna, kesho utavuna. Tenda mema na pita, usiongojee matokeo kwa ule unaotendea mema.
Amen.
Hata kwa watoto wako kuna mtu atawasaidia mara sita ya yule moja umetendea. Baada ya pale nikaenda nikanunua mzigo tena, nikakuja. Nilipokuja nikajiona ni marudi na 120,000 na mzigo imebaki. Nilipoenda nimenunua mzigo, pesa zangu zimeisha. Na yule mama moja akaniona. Niliponunua vitu kwake, hakabaki na kitu kingine ambaye ni belo, ilikuwa uchafu. Ilikuwa uchafu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, hii ni short, ninakupa kwa 7,000. 7,000, kwa sababu ilikuwa ni trikota ya wanawake. Akasema ni trikota ya wanawake 7,000. Nikasema hakuna shida, lakini sina pesa. Akasema pana, we enda tu utanitumia. Nikasema hakuna shida. Mama zake ndio umeniamini. Akasema hapana, ninahisi moyo wangu nikupee. Nikachukua 7,000 nikakuja. Wapendwa, nilipofungua bele sikupata short, nimepata long ya kaki tena smart. Amen. Longi moja ninauza 700 na longi imetoka 108. Nauza moja 700. Nimepata pesa ngapi kwa 700,000? Pigia Yesu makofi mazuri. Tena pale nilipomaliza nimepata tu siku mbili tatu, nimemtumia pesa yake na nikaenda tena. Kwa hiyo kuna kitu nimefanya. Baada ya mimi kuikaa tena nikamtumia mama 40,000. Nilikuwa na vitu vingine vikabaki kwa nyumba, nikatoka huko nikapata nyumba niko nikaikaa. Lakini hiyo tendo niliyofanya ya kwanza iliacha misingi kwa moyo ya watu. Mwisho ya yote, yule mama niko naye hadi leo. Amen.
Amen.
Aoni, amezeka, ni kipofu sasa hivi, aoni, amekaa nyumbani, lakini ninatumika na yeye. Siwezi Ananiombea na mikutano yao na wachungaji wao wananiombea. Na walipokuwa na matanga Giligili, nikitoka hapa nikaenda matanga wa Mkurino, wakaona wakashangaa, mtu ametoka Turkana ametembelea, ni mtu gani? Akawaambia ni customer tu kama wa customer wote. Asema hapana, huyu ametugusa. Upendo ukaingia hadi wakanipa nafasi ya kwamba muite ule mtumishi wa kutoka aongee kitu ambaye watu wa Kurino, unajua wa Kurino mnawajua vizuri, wao wanajiamini Mungu wao, wanatusema sisi hatujui, lakini waliamini. Hacha nikuambie, mema unayotendea watu kuna misingi unayopanda.
Amen.
Kuna misingi unayopanda.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaotendeana mema, ukimtendea mabaya, we utajitesa. Hello?
Amen.
Yes. Baada ya pale mama, kuna wakati ambaye nimeshawahi kuambia, akanipa vitu vya 400,000 na kitu deni. Ananiambia, papa, chukua, chukua, chukua. Alikuwa amechukua loan yake, amenunua mizigo mingi, na anakuja anasema chukua tu, chukua, chukua, ninahisi tu nikupe. Watu wakamwambia huyu mtu atatoroka, angalia vile kuna ndevu. Yeye akasema hapana, mimi moyo wangu unasema nimpe, ninamwamini. Hivyo hadi leo wale ambao walikuwa namkataza walianza kunifuata kando. Sichukua hata bele 5, si utanitumia, ukimaliza ya mama ndio uanze kunilipa yangu. Huyu anakuja wao wenyewe, namuuliza mama unasemaje? Akasema wachukulie, wachukulie, wachukulie. Anokunenea mabaya usimujibu, we utenda mema, yeye atabadilisha lugha.
Amen.
Nipe men.
Amen.
Nipe men.
Amen.
Nipe men.
Amen.
Kuna wale walikuwa wananyongelea mabaya, ninapofika wananipokea, lakini wanaambia mama, huyu mtu atakutoroka. Hadi wanaita watoto wa mama, wanaita hata watoto wa mama, lakini mama anasema pana, mimi ninamwamini Mungu wangu. Nilipokuwa katika maombi, Mungu akaniambia kwamba nimsaidie. Hivi niko leo, watoto wangu wamesoma kwa ajili ya ule mama. Leo ninaweza kuwa na kitu kwa ajili ya ule mama.
Amen.
Leo ninaweza kukusaidia kwa ajili ya ule mama.
Amen.
Nikaoa kwa ajili ya ule mama.
Amen.
Manake kila kitu mama yangu nimemuzika kwa ajili ya ule mama. Manake amenitendea mambo makuu.
Amen.
Wakati wote nitaenda Nairobi, inatakiwa nienda hadi kwake, kwa sababu saa hii ako nyumbani. Niende kwake nilale hata siku mbili.
Amen.
Kwa sababu ule ni mama yangu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha mpendwa, nimekuja kukufunza siku ya leo, nani anokuwa nyuma yako? Kwa sababu kila mtu anokuwa na mtu nyuma yake, yule mtu ndio anamsukuma. Amen. Unaweza kuwa na laana, laana ni mtu. Unaweza kuwa kwa madhabahu ya kwenu ni mtu, atakusukuma kwa mabaya ama kwa mazuri. Na unapokuwa pia na Mungu nyuma yako, atakusukuma ili mkutane na watu wazuri. Atakusukuma tu kwa mambo mazuri, na utafaulu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na utaendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Na utasimama imara kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiangalie kile unachopoteza, lakini anokuwa nyuma yako atakupeleka hadi ufike kwa ahadi ya moyo wako.
Amen.
Ambie jirani wako, nani anokuwa nyuma yako?
Nani anakuwa nyuma yako?
Kwa hiyo mema unayotenda yatasababisha maneno mazuri nyuma yako. Mpendwa, usidharau maneno ya watu kwa maisha yako. Kwa hiyo unaweza kutendea watu mambo mabaya na wazidi kukunenea mabaya, utayavuna. Utayavuna. Mbaya zaidi watu wanaokutendea mabaya na ukawatendea mabaya, wakiongea utayavuna. Halo? Kwa hiyo tamani sana utendee watu mema, lakini wao wakutendee mabaya, utavuna mazuri unayowatendea.
Amen.
Na ukitendee watu mema, wanaosema ubarikiwe, ubarikiwe, hiyo maneno yao ya kwamba ubarikiwe Itafungua njia, itasababisha uendelee, itasababisha uendelee.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikikumbuka wakati nilikuwa natafuta nyumba ya kuingia hapa, nilitafuta nikakaa kwa salama hapo wiki mzima, ndio nikapata nyumba kwa mama moja. Ule mama alikuwa pale, akasema hapana, huyu mtu wa Mungu, kuna nyumba ingine ya kuweka store, kwa sababu manyumba ilikuwa inafuia na watu ya store. Hiyo store watoe vitu vyote watengeneze, walinitengenezea nyumba siku moja moja, na nikaingia. Nadhani kijana wangu pale njoo mtu wangu wa kunibeba pikipiki wa kwanza nilipokuwa nenda na ubiri 2017 hapa tu hapa Soweto. Soweto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mema sikuacha kutendea watu mema. Tamani sana watu waongee mazuri juu ya maisha yako. Tamani sana utende mema, watu waanza kukunenea barikiwa, barikiwa. Usipuuze anokubariki, usipuuze anokulani.
Amen. Amen.
Inatakiwa ujichunguze. Kama umetenda mabaya, tafuta jinsi ya kutengeneza, kwa sababu kile mtu anaonena utakivuna.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Utanielewa vizuri. Ninataka msomea tusomee kitabu cha Mathayo 28:19. 28:19.
Nasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28:19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Endeni mkafanye nini?
Mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mkafanye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema mfanye nini?
Mataifa yote.
Basi endeni mkafanye. Amesema tufanye nini? Tufanye. Sijui kuna mtu ananisikia vizuri. Huyu ni Yesu ananena juu ya wale ambaye wamemkubali, wamemtii, wamekaa chini ili wamsikilize. Baada ya pale amewapa uwezo na mamlaka ili kufanya watu wengine kama. Basi endeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, koma, mkiwabatiza kwa jina la Baba, koma, na Mwana, koma, na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri na chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nilifurahi sana, nilifurahi sana. Wakati nilipitia hiyo machungu yote, nikakuja hapa nikahangaika, nikahangaika, nikasema lakini vile mtoto wangu amesimamisha masomo yake mwaka jana, kwa sababu yeye alienda haraka, na akaniambia bado si bado niko, sina shida, wewe tulia tu, mimi nitasoma. Hey, ukipata watoto wa hivyo utakuwa poa sana. Mtoto anaokusikia, anaokusikia huruma. Na nilipoanza kupata pesa kwa banki, banki ya kutuma pesa hapo, wameshajua jina lake. Nikifika wananitaka jina lake, kwa sababu nilisimama nikasema huyu hakiniitisha chochote. Amen. Watoto wangu walivumilia sana. Maana yake akinipigia simu anahitaji chochote ninafanya, kwa sababu walivumilia machungu na wakanikubali kunipa nafasi, yani kuwa free. Unajua tutoto tunapokusumbua tunakusumbua, utashinda hata kupanga vitu. Lakini juzi nadhani kuna watu nilionyesha picha ya tutoto wangu tutatu tulisimama, wanne, watatu hawakukua, lakini wanne njoo alikuwa. Sababu watatu njoo mrefu, na yeye ni mrefu kuliko sisi wote. Mimi ni mfupi, lakini Mungu amenipa neema ya watoto warefu. Amen.
Mimi ni ufupi wangu na msichana wangu tuko ufupi moja, hata na Mbombo tuko ufupi moja. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninapoona nina kiu sana ya kuwaona kwa sababu ni muda mrefu. Amen.
Amen.
Hey, nina kiu sana. Na mwingine amesema kwamba papa, ninajipanga nikuje. Sasa nikasema akikuja nitampokelea wapi? Ni aibu sana. Amen.
Amen.
Ni aibu sana. Kwa sababu nitasikia aibu, nitasikia aibu kubwa. Kwa hiyo mniombee Mungu anisaidie nijenge kagorofa, sitakuwa poa. Nijenge tu kagorofa kazuri, nataka kuweka simple tu, na ninakajenga muda si mrefu.
Amen.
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 Kabisa. Na utakaona tu muda si mrefu, na sitakuitisha pesa. Amen. Ya we mwenyewe utaleta. Ukikataa, lakini kuna wale ambaye watajituma. Amen. Hapo sasa nikisema mkuje, wakikuja ndio watasema tuko sawa. Siwezi kuwaita niwaingize kwa mateso. Amen. Hiyo walipita hiyo, sitaki tena waanze hiyo maisha. Natakiwa Mbombo apitie hiyo maisha ili na yeye apate ile nguvu, si ndivyo? Ya, kila mtu anapita kanisa.